Guys, tuliishia pale ambapo Helen alisema anaipenda kazi yake na asingependa kuipoteza. Ndipo bosi alipoingia. Hey, ni kweli unapenda kazi yako na usingependa kuipoteza? Kwa sababu mimi sioni kama unamaanisha unachokisema. Mambo unayoyafanya na vitu unavyovitenda ni vitu viwili tofauti. Helen akamuuliza, nini nimewahi kukukosea boss? Sasa hivi unanitupia maswali mimi. Bosi akamshika pale na kutaka kuondoka. Msimamizi wake Helen alikuwa anampenda lakini hakuweza kumwambia. Amebaki kumpiga majungu kila siku. Upande wa pili huku Henry alikuwa akimsubiri Helen lakini Helen hakutokea, alikuja Mark. Ni nini kinaendelea, mbona umekuja wewe na sio Helen? Akamwambia kuwa Helen alikataa kuja. Na kwa nini akatae? Amesema anaipenda kazi yake na hawezi kuja. Akauliza kuwa alikuwa anafanya wapi kazi. Alimwambia kuwa alikuwa anafanya kazi hotelini. Kwa nini umemng'ang'ania sana Helen? Akajaribu kumuuliza ni kwa nini anamng'ang'ania Helen. Nimesema namtaka Helen, sijasema nampenda Helen. Nani amesema chochote kuhusu kumpenda? Tumemalizana hapa, we nenda tu, nenda. Siwezi kuamini umempenda huyu mwanamke. Umempenda au sio? Henry mwanangu, alimwambia muache peke yake. Kwa usiku wa leo tumemalizana, naomba uondoke. Haya, tulia, tulia mwanangu, nimekuletea mdada yuko hapo nje. Mzuri kinyama. Yaani hutataka kumwacha huyu. Henry alisema ameshaachana na hayo mambo. Na unasema umpendi Helen. Simpendi bana. Ili amtulize Mark ilibidi akubali. Ni sawa, mlete. Mark akawa amefurahi kwani ameshapata pesa hapo. Upande wa pili huku Helen alikuwa akipiga story na rafiki yake. Akamwambia angemwambia tu angekaa kwa niaba yake yeye aende kwa Henry kama shida ilikuwa ni kazi. Helen alimwambia unajua haya mambo sio yangu, ndio maana sikutaka kwenda. Sababu pekee ambayo mimi nilienda ni kwa sababu ya deni la mama yangu. Rafiki yake Helen akacheka akamwambia hela aliyokupa ingekuwa nyingi zaidi. Akasema mimi ameshanipa hela na nimeshalipa deni la mama yangu, mimi sihitaji tena hii kazi. Mungu, ni kwa nini haya maisha na upendeleo hivi? Bahati zinawapata watu wengine wasiozihitaji. Hebu niangalie mimi, niangalie mimi mzuri, lakini bahati hainiangukii mimi, inaishia kwako na wewe hata hujali. Hebu niangalie. Alimwita rafiki yake akamwambia, hebu tulia bana. Rafiki yake alimwambia kuwa unajua kwamba Henry huwaga arudii mwanamke, hapigii mwanamke mara mbili simu. Na bosi aliona leo haiwezekani, ngoja nikatafute ambacho huwa kila siku nakitaka na sikipati. Akamfuata Helen taratibu na kutaka kumshika. Helen alishtuka. Unahitaji chochote saa? Unajua ni nini nataka? Nisaidie. Bosi alionyesha dhahiri ni nini alikuwa anataka kwa Helen, lakini Helen hakuwa tayari. Kila mara huwa naonesha hisia zangu na wewe umejifanya uoni kabisa, hutaki kuelewa Helen. Acha kuigiza, unajua ni nini nataka. Akaanza kulazimisha. Kwa bahati nzuri Henry alishajua hoteli aliyokuwa anafanyia kazi, akaenda akamuokoa. Nilikuwa nimekuja kukuona lakini kwa haya mambo niliyokutana nayo mimi naondoka. Henry alimuokoa Helen kutoka kwa msimamizi wake. Akamwambia umeninunia? Helen akamwambia unataka mimi nisemeje? Sema asante, nimekuokoa kutoka kwa mbakaji kule. Mbakaji kati nitapoteza kazi yangu. Henry alimiss Helen. Helen hakutaka kuenda kumuona Henry. Ikabidi Henry amfuate katika hiyo hoteli ambayo alikuwa anafanya kazi. Amefika ndo mambo aliyokutana nayo. Akamwambia baada ya mambo yote kutokea yale, wewe unachowaza bado ni kazi tu. Kwamba Helen alikuwa hawazi utu wake. Mimi sio kama wanawake wengine, nahitaji kufanya kazi ndo nipate pesa. Kwa nini uko hapa? Haijalishi, mimi naondoka zangu. Henry alirudi zake nyumbani, lakini alikuwa amemisi sana Helen na alikuwa tayari ashampenda Helen. Usikose mwendelezo.